Na wewe Tumbili, naomba upite uje ufue hizo nguo. Harakisha. Shenzi mkubwa wewe. Au ndo wewe mwanangu namuangia eti mpaka anapata 32 alafu wewe unapata 88. Utakuwa kachawi wewe. Yaani sio bure Rose, yaani sio bure wewe mtoto juu.
Na hizo nguo zitakate mama, zisipotakata ataniona.
Hey. Harakisha. Hauli leo. Niambie shoga yangu. Habari za hapa?
Nzuri za siku.
Nzuri, upo?
Nipo karibu.
Asante. Shemeji ajambo?
Ajambo za siku nyingi, tena siku hizi huonekani.
Mimi nipo shoga yangu. Nipo, sema tu ndio hivyo mishemishe za hapa na pale. Ndio nimeona nije nikutembelee.
Karibu sana.
Asante. Naona siku hizi nina biashara za mashuka shoga yangu.
Eh, ndio hivyo.
Toto, mambo? Je, msalimie mwanangu. Baba yuko wapi?
Baba huyo huyo.
Kwa inakuwaje?
Fresh na vipi?
Uko shwari?
Niko poa.
Mbona kama mazingira mnaleta sio poa kabisa.
Hapa pako poa bana.
Kwa hiyo uhakika kula upo
Uhakika upo nyama mwingi.
au sio? Kwa hiyo hapa nina mali mpya nimeleta.
Mali gani hizo?
Kuna mzigo mpya.
Mzigo gani huo? Hem, tucheki huo mzigo.
Uko shwari? Uko
Tuone na hii. Ah, hizi mali zimekaa unyama ya. Tuone na hii. Hii, afu hizi mali ziko unyama. Nimezipenda kinoma yani.
Vipi kuhusu maokoto?
Maokoto yapo ya kutosha, ila kwa leo siko vizuri.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ni waite hata siku 2 ya.
Ona kuona hao watoto wanamfanana yule.
We, shoga yangu sikia. Hey! Eh! Eh! Niambie shoga yangu. Eh.
Yaani nikwambie shoga yangu, hao watoto wala sio wa kwake.
Wewe, hivyo nataka kuniambia hawa watoto wote sio washemeji?
Eh, sio wa kwake.
Eh?
Basi poa. Kwa hiyo vipi kuhusu deni langu lililopita?
Sema nini? Sasa hivi siko vizuri. Ila kama ya maji naweza nikakupatia pia. Shika hii inaweza kukusaidia ukajisaidia na familia yako huko nyumbani.
Poa, inasumbua man, inasumbua. Mimi naruka fence kule na nakaba watu hapo naona nini naingia mzigo kama huo utoshi.
Hela sasa hivi ngumu. Unajua tena masuala ya hela tena imekuwa ngumu.
Kwa mimi nachakalika naruka fence hapo na migaje mkubwa kama huu au vipi?
Usiwaze, shika na hii hapa.
Wadondosha mzigo.
Shika hii na mimi nibaki hata na ya maji.
Kwa baridi basi haina noma.
Usiwaze.
Basi maana ipatikana kazi nyingine nisemesha.
Usiwaze. Usiwaze.
Poa.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu mume wangu. Nimeandaa leo chai mapema. Unajua leo utaenda kazi.
Asante.
Vipi mume wangu, mbona hauli?
Hivi mke wangu, yale maneno niliyoyasikia hivi ni ya ukweli kwamba watoto sio wa kwangu?
Hapana mume wangu, labda tu unasumbuliwa na mawazo ya msiba wa baba yako.
Hivi nakuuliza maneno ya muhimu, alafu wewe bado unanichanganyia habari, unaniambia kifo cha baba. Mimi nataka kujua leo hao watoto ni wa nani?
Mume wangu ulilala wapi?
Ah? Hiyo ndo salamu sio?
Mimi nina uhakika hao watoto ni wa kwako, nina 100%. Hapana mume wangu, yale maneno ndio yasikia, tulikuwa tunamuongelea mjomba wake na yule rafiki yangu.
Unanifanya mimi chizi kwamba nimetoroka Mirembe, nimekuja kuanza maisha upya. Yale maneno niliyoyasikia kwa sikio langu mwenyewe, alafu leo unakuja kuniambia ina mawazo tena, unaingiza masuala ya msiba wa baba yangu. Hivi una akili timamu wewe? Alafu wale mashoga zako wanaokuja hapa kuanzia leo ni marufuku, nimepiga marufuku kukanyaga kwangu hapa. Kingine, dokta lazima aje hapa apime hao watoto nijue kama ni wa kwangu. Ama vyako yako kula mwenyewe.
Mwanamke, una akili timamu kweli? Yaani kutokubeba mimba kwako ndo kunamchanganya sio? Haya, ningelala ndani. Kuna kingine?
Mume wangu, sikuwa na nia mbaya ya kukuuliza hivyo. Basi nisamehe mume wangu. Simu za watu ulizipeleka wapi mume wangu?
Simu nilipeleka chaji huko.
Bwana Amos, nimekuita hapa nyumbani.
Naam. Ndio.
Nia na mazumuni ni ya kuagiza
Sawa sawa.
kwa Mr. Awilo ili tuweze kujua namna gani tutapata sisi, sababu sasa hivi hata kuwasiliana imekuwa ni changamoto, kupata mawasiliano ya washirika walioko pembeni, walioko huku, wengine wako huko, imekuwa ni changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo kuna wengine tunakuwa hatujui kwamba wanaendelea vipi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Maana sasa hivi kazi tunayo kubwa sana ya kuendeleza Injili, kuhubiri kimataifa.
Kweli kabisa.
Kama hivi kwanza nimealikwa sehemu moja kwa ajili ya kupeleka semina.
Sawa.
Sasa tutawezaje kufika kule bila mawasiliano?
Kweli.
Semina ya wale wenyeji walioko kule, tunapofika kule inabidi watupokee. Sasa watatupokea vipi bila mawasiliano, kujua kwamba tumefika? Sasa cha msingi jitahidi ufike kwa Mr. Awilo ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza kupata hizi simu.
Sawa. Sawa mchungaji.
Maana semina kule ni ya muhimu sana, ni muhimu. Hebu jitahidi,
Sawa mchungaji, nishakuelewa mchungaji.
jitahidi ufanye hivyo uweze kufika kwa Mr.
Sawa sawa. Sawa.
Awilo, na tuhakikishe tumepata hizo simu.
Amina amina.
Naomba ujitahidi ufike mapema na nipate taarifa zako.
Basi sawa. Haya. Sawa, haina shida.
Haya, Mungu akubariki.
Haya.
Shikamoo.
Marahaba.
Jambo.
Wifi, mume wangu, nimewaiteni hapa na lengo la kuwaita hapa ni kuhusu simu alizochukua mume wangu.
Simu gani?
Walikuja watumishi kutuombea mimi na mume wangu. Ilikuwa hivi.
Linde milango yake ya baraka, ukazidi kumzidishia pale popote anapokanyaga. Mwenyezi Mungu, na kuomba ukamudhihirishie uwepo wako, ukaendelee kumlinda, ukamzunguke na fungua kizazi chake. E Baba, naomba naamini utaenda kutenda asubuhi njema ya leo. Naomba ukaendelee kuwa naye Anastasia, mtumishi wa Mungu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa ndo upuzi leo tuitie. Kulamba kofi.
Mungu asema naja kwako upesi, sasa linda ulicho nacho, uyaache madhambi yako, ukae kama ulivyo awali. Bwana Mungu asema naja kwako upesi, sasa linda ulicho.
Naona kweli. Aya, Oe. Oa kijana. Oa. Njoo mara moja. Njoo. Oa ni aje? Uko shwari. Au unamwona jamaa huyo hapo? Wewe sasa hebu mkimbizie kuna mizigo yake hapa. Kuna mizigo yake hapa ndio mkimbizie chap chap sawa. Yeah. Kimbizie mshikaji wangu sawa. Alafu kuna chenchi ya maji hapa. Fanya chap chap sawa. Amkimbizie chap chap sawa mshikaji wangu. Fanya kweli sasa. Haya. Poa.
Kaka, brother. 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 Vipi kijana?
Safi shwari. Kwema.
Habari vipi kijana? Mbona niita kwa kasi? Mbona niita kwa nguvu hivi? Shida
Yaani mzigo wako nimepewa nikuletee. Mzigo wako.
Umeutoa wapi huo mzigo kijana?
Nimepewa huko nyuma.
Na nani?
Mimi hata simufahamu, nimekutana naye tu njiani kanipea.
Ah, bana, mimi nashukuru. Maana huu mzigo nilipoteza. Kuna kijana nilikuwa namfanyia huduma. Ghafla nilipofungua macho nimemaliza kufanya huduma, nikakuta ghafla simu zangu hizi hazipo mezani. Nilikuwa nimeziweka kwenye meza. Sasa mimi nakushukuru kwa sababu umeweza kunipa huu mzigo. Kijana, samahani nikuulize, wewe unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Emma.
Ndio.
Na mimi yani unavyoniona hivi, yani mimi sina pa kuishi, mimi tu ni mtu wa mitaani, naokota makopo naenda kuuza hata 200 napata tu hela ya kula.
Basi wa kijana, mimi nashukuru nimepata mzigo wangu na nashukuru aliyekupatia mzigo unamfahamu. Kwa kijana, mimi ningependa nikukaribishe kwa jina, naitwa Pastor, nafahamika mtaani kote hapa. Kwa hiyo ningeweza kukukaribisha kanisani kwangu, tuna ibada za Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Karibu sana kanisani, na Mungu akikubariki nitafurahi endapo nikikuona kanisani. Karibu sana. Amina.
Mapenzi nimepagawa na miguu, kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu, anauweka utoto utoto, tena uzuri ananipa asali. Kapeni,